Mungu akikuchagua uifanye kazi anayotaka, anaamua pia kukuandaa ili ukiifanya upate kufanikiwa. Yohana 15 ule mstari wa 16, Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema neno zito, Mungu akujalie kuiona. Anasema sio ninyi mlionichagua, bali mimi ndio niliyewachagua, nikawaweka ili mkazae matunda, na hayo matunda yapate kukaa. Marko 3 mstari ule wa 13 na wa 14 anasema hivi, Biblia inasema akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Mstari wa 14 anasema akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomee na mstari mwingine alafu nieleze kwa pamoja. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Paulo anaandika anasema kwa kusudi lake na kwa neema yake. Marko anaandika neno gumu zaidi, anasema aliwaita aliyowataka mwenyewe wakamwendea. Unaposoma Yohana 17 unaona Yesu akizungumza na baba yake kwenye maombi, anasema wale watu ulionipa sikumpoteza hata mmoja, isipokuwa yule ambaye neno liliandikwa kwa jina yake, kwa ajili yake, ili niweze kukusaidia uweze kuelewa. Unajua kuna tofauti ya kupenda na kuna tofauti ya kuchagua. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hakusema kwa maana jinsi Mungu alipenda Wakristo. Haisemi kwa maana jinsi Mungu alipenda waliookoka. Haisemi kwa maana jinsi Mungu alipenda watu wenye matendo mema. Biblia inasema Yesu alikufa tungali wenye dhambi, ili tujue upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Kuna tofauti ya kupenda na kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika kwenye mgawanyo wa majukumu ambayo Mungu anataka yafanyike duniani katika nafasi tofauti tofauti, si swala la kupenda, ni swala la kuchagua. Na ndani yake nataka ujue ya kwamba Mungu akikuchagua na akakupa kitu cha kufanya, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama ni kwa muda mfupi kiasi gani. Kuna rafiki yangu mmoja sasa ameshafariki, aliokoka akiwa mtu mzima sana. Alafu kwa miezi 6 ya mwanzo aliona uzuri ulioko ndani ya Yesu, akaona ule utumishi Mungu aliyoweka ndani yake ukichanua. Akanifuata ofisini siku moja akaniuliza, kwa nini Mungu ameniacha nimeokoka nikiwa nimezeeka? Kumbe kwa Yesu kuzuri namna hii. Nitaenda kujieleza namna gani juu ya muda wote ule niliopoteza, alafu nimtumikie muda mchache namna hii? Nikamtazama usoni, nikaambia, kwanza shukuru Mungu, neema ya kuokoka imekuja kwako na kuokoka. Ya pili, shukuru Mungu, umeona ndani yako kiu ya kumtumikia Mungu na unamtumikia. Kisikusumbue miaka mingi ya kutumika au miaka mifupi, lakini uaminifu wako katika dakika hiyo moja au sekunde moja ambayo Mungu anayokupa kumtumikia Mungu Unafanya kazi kwa uaminifu na kwa juhudi na kwa maarifa yake na hekima yake kwa kiwango gani? Ndicho Mungu anachoangalia. Ndicho Mungu anachoangalia. Ndio maana maandiko hayasemi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watumishi kwenye mavuno yake. Anasema ombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi, kwa sababu si kila mtumishi ni mtenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona Mungu anaita watumishi na kuandaa, anakuandaa ili uwe mtenda kazi. Hakuandaa ili ubebe tu cheo cha kwamba mtumishi au kwamba Mungu amesema na wewe. Mungu anakuchagua kwa sababu kuna kitu ambacho anataka kukuandaa kwa ajili yake. Lakini katika hili jambo la kwanza nataka uweze kufahamu hili. Mungu akikuchagua, ujue amechagua pia kukufanikisha kwenye hilo jambo ambalo amechagua ulifanye. Ngoja nirudie tena, hujapata hii. Mungu akikuchagua hana mpango wa wewe kufeli. Mungu akikuchagua, swala la kutokufanikiwa haliko kwenye vocabulary yake, haliko kwenye maneno yake, halipo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi. Umewahi kuona ukienda kununua alafu ukakuta mwenye duka anakuambia hii haina guarantee, haina guarantee. Ujue huyu aliyetengeneza na huyu anayeuza hana uhakika na uimara wake. Kwa hiyo ukinunua ni ya kwako, kikiharibika tu kikifika nyumbani kimekulalia, hiyo ni hasara yako. Lakini ukiona mtu anakupa guarantee ya miaka 5, amejiaminisha na kitu alichofanya. Maana anakuambia miaka 3, miaka 4, kikiharibika kwa sababu ya sisi hatukukitengeneza vizuri, kilete tunakupa kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuandaa, akikuchagua, anakuandaa, akikuandaa, anakuandaa kufanikiwa. Ndio maana kila mtu aliyeokoka anapoanza kile ambacho Mungu amekiweka ndani, anakuanza kukuandaa. Anapokuandaa ndani yake anajiwekea uhalisia wa kwamba ni lazima huyu mtu afanikiwe, kwa sababu kufanikiwa kwako ni utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia usione tu ni kitu chepesi inapozungumza juu ya masuala ya mafanikio. Na saa nyingine shetani anakasirika sana kiasi ambacho anachanganya mafundisho. Anachanganya mafundisho. Na kwa sababu hiyo kila likizungumza neno la mafundisho watu wanalikataa, wanaona sio injili. Lakini kasome Biblia yako. Kwa sababu saa nyingine Ibilisi asikukimbize kwenye maneno ya Biblia kwa sababu kuna mtu tu ameyatumia vibaya. Hakuna mtu ambaye anaacha kupanda gari kwa sababu kuna watu wamepata ajali. Kwa hiyo kama kuna mtu amesoma Biblia akapata ajali wakati anasoma Biblia, wewe soma Biblia utafika mwisho wa safari. Hallelujah. Kama mtu anatumia neno kufanikiwa vibaya, wewe tumia neno kufanikiwa vizuri katika Kristo Yesu na utafanikiwa. Hallelujah. Hallelujah. Wewe unasikia ndugu yako ameanguka kwenye gari amekufa, unatafuta gari la kwenda kumtizama. Kwa nini unapanda hiyo gari? Kwa sababu naamini wewe hutakufa kama yeye. Unapanda hiyo gari. Ungekuwa unaamini na wewe utakufa, utasema mnileteeni tu mwili wake hapa hapa. Mnileteeni mwili wake hapa hapa. Mimi sisogei mahali, tutaisha wote. Sisogei mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mzee Yohana anaandika, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hiyo ni waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote, sio mawili, matatu, manne. Anataka ufanikiwe kwenye maisha yako ya kila siku, anataka ufanikiwe kiroho, anataka ufanikiwe kwenye nafsi yako, anataka ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 29:11 inazungumza pia.
Nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Maana yake ni mawazo ya kukufanikisha, si mawazo ya mabaya, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho, siku zako za baadaye. Hakuna maisha ambayo Mungu anakupa ambayo ndani yake hayana tumaini ya kesho, hayana tumaini ya baadaye. Ukiona huna tumaini ya kesho, cheki vizuri hayo maisha Mungu nani amekupa. Kama Mungu amekupa, ndani yake kuna kesho. Hakuna leo isiyokuwa na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukikaa ukaanza kuwaza kusema sijui Bwana ananiwazia nini, kasoma Yeremia 29 mstari wa 11, sema nayajua mawazo nayokuwazia, si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani. Kwenye Kiingereza anapozungumza lile neno amani, anazungumza juu ya prosperity, anazungumza juu ya kufanikiwa. Ni mawazo ya kukufanikisha, nina mpango wa kukufanikisha na kukupa tumaini siku zako za baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema nakuwazia ufanikiwe, alafu unakuja unasema, unasikia mtu anasema Mungu hakutaki mema, hataki ufanikiwe. Wewe unachukua hili alilosema Mungu uchukui. Mungu anasema hivi, anachokuwazia ni kukufanikisha ufanikiwe. Sasa kama hujafanikiwa, ni kazi yako kumwambia yale mawazo ya kunifanikisha yako wapi? Bado kwangu hayajafika, maana bado nimekwama, lakini najua nia yako ni nzuri, najua kazi yako ni nzuri, unachoniwazia ni kizuri, unataka nifanikiwe, lakini hapa nimekwama. Ile kwamba umekwama haina maana Mungu hataki uendelee na safari. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaweza ukasoma mpaka wa 14 ukitaka, lakini ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 anazungumza kama watasikiza sauti yake kwa bidii na kufanya yale ambayo anawaelekeza wafanye. Wakisikia lini? Leo. Angalia, akasome Biblia yako. Baraka hizi maana yake kufanikiwa huku au uwezo huu wa kuwafanikisha utawafuata na kuwapata. Huo ndio mstari wa pili. Ule wa kwanza unasema kama utasikia maelekezo yake. Wewe uliokuweko jana unakumbuka kitu nilichosema jana. Sio swala la kukubali, lakini pia na kutii. Kama unatii inamaanisha kuna maelekezo ya kukusaidia ufanikiwe. Na kwenye hiyo Kumbukumbu ya Torati inasema kama utasikia hayo maelekezo, maana yake kama utatekeleza hayo maelekezo yote ni kuagizayo leo. Ule mstari wa pili inasema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Unajua maana yake nini? Huwezi kwepa kubarikiwa na Mungu. Karabashako. Hujadaka kitu ninachosema. Wewe fanya kile Mungu anachokuitia kufanya, alafu jaribu kukwepa baraka zake. Huwezi kwepa. Unasema ni kwa nini? Mstari wa 3 unasema hivi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mtu mwingine anasema hapa mjini sifanikiwi, ngoja niende mashambani. Biblia inasema kama hufanikiwi mjini na mashambani hutafanikiwa, kwa sababu kinachokufanikisha sio mazingira ya mjini wala mazingira ya shambani, lakini ni Mungu anakufanikisha kwa kufuatilia maelekezo anayokupa. Unayafanya ukiwa mjini, unayafanya ukiwa mashambani, atakufanikisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hujafanikiwa usiseme Mungu ana upendeleo. Mungu ana upendeleo, ndio maana ninakueleza hii mistari. Mtu yeyote atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi. Ndivyo Isaya 1:19 inavyotuambia. Inazungumza wazi kabisa. Ndani yako ukikubali kwamba Mungu aweze kukuandaa, aweze kukusaidia na ukasikiliza maelekezo anayokupa kwa ajili ya kufanikiwa, uwe na uhakika utafanikiwa mjini, utafanikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka uone hiyo kwa makusudi kabisa, utizame na ujue kwamba Mungu kama amekuchagua na akakupa kazi ya kufanya na ukafanya jinsi anavyokuandaa kufanya, uwe na uhakika ameshaamua, ameshachagua, ameshapanga ya kwamba utafanikiwa. Hata kama hutaki kufanikiwa, utafanikiwa. Kama hutaki kufanikiwa, acha kumtii Mungu. Lakini ukimtii Mungu, mafanikio yatakufuata. Hutayafukuzia mafanikio, mafanikio yatakufuata. Ukiyauliza huku mjini, mafanikio mnaenda wapi? Sema kuna mtu mmoja hapa mjini tumetumwa kwake, ni mwaminifu kwa Mungu, hata kwa kile kidogo ni mwaminifu, hata kwa kile kisichokuwa cha kwake ni mwaminifu. Ndiye tumeambiwa tumtafute. Anaingia kwenye nyumba hii, anaingia kwenye nyumba hii. Wewe umekazana unayaita mafanikio. Hata na mimi naita mafanikio, nahitaji mafanikio hapo. Unaona mafanikio yakikupita. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali yameelekezwa kwenda. Huna namna ambavyo unaweza ukakwepa. Mungu akikuchagua ufanye unachotakiwa kufanya, anakupangia uweze kufanikiwa na uweze kuyakwepa hayo mafanikio. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. Sasa unisikilize, ukianza kusoma habari hizi ndani ya Biblia utagundua ya kwamba kufanikiwa ni aina ya maamuzi na kutokufanikiwa ni aina ya maamuzi.